Na elimu ya sekondari msingi maarufu junior secondary inaendelea kuibua changamoto kuu hasa kwa walimu na wazazi, kuanzia kuwa na mwalimu mmoja pekee hadi miundo msingi duni. Masomo katika shule za umma za sekondari msingi zilizoko mashambani zinakabiliwa na changamoto kadhaa. Taswira hii hata hivyo ni tofauti na nyingi ya shule za kibinafsi ambazo zina walimu wa kutosha na hata vifaa vilivyonunuliwa kutoka ughaibuni na mahsusi kwa mtaala wa CBC. Ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji alikuwa katika kaunti ya Kwale na kuangazia taswira mbili tofauti katika sekta ya elimu.
Hii ni shule ya msingi ya Jomo Kenyatta katika kaunti ndogo ya Msambweni, kaunti ya Kwale. Ndio shule kubwa ya kisasa ya umma katika kaunti nzima na imevutia idadi kubwa mno ya wanafunzi wanaojiunga na sekondari msingi. Wanafunzi wanalazimika kujikunyata katika darasa hili, na kwa mujibu wa mwalimu mkuu Juma Mganga, walimu pia hawatoshi.
The teachers are not enough. I urge the government to employ more teachers, though in the condition that should be internship, but still we are in need of them because of the number of learners being increasing day after day.
Changamoto nyingine ni ukosefu wa vifaa na hata maabara kwa masomo ya sayansi, huku kukiwa na shule chache jirani za sekondari ambazo angaa wangepata msaada wa masomo ya maabara.
Though the government urged the principals and the teachers to take the learners to the nearest secondary school, but some are far from the secondary school.
Kauli yake inaungwa mkono na vyama vya walimu wa sekondari KUPPET na vilevile wa shule za msingi KNUT tawi la Kwale.
At the end of it all, we are going to lose a whole generation because of mismanagement of the students and the teachers.
Ukiangalia kwa mtazamo wa juu juu, ni kama ambayo elimu imedunishwa, imerudi chini kwa sababu ya vile ambavyo inaendeshwa.
Wanaongeza kuwa katika baadhi ya shule kuna mwalimu mmoja tu anayelazimika kufunza masomo yote.
I know of a school whereby the teacher who is there is supposed to be teaching Kiswahili and IRA. Yet right now, he's teaching almost all the subjects, including mathematics and sciences, which maybe the parents don't know, but the students who are there are really suffering.
Lakini taswira katika shule za umma ni kama giza na mchana ikilinganishwa na za kibinafsi. Kwa mfano, hii ni shule ya sekondari msingi ya Avion ambayo walimu wanafunza wakitumia mfumo wa teknolojia ya kisasa kupitia ubao wa smartboard, kwani madarasa yote yameunganishwa na mtandao. Vifaa vingi hapa ikiwemo viti vimenunuliwa ughaibuni, huku wanafunzi katika shule za umma wakipoteza usingizi kwani wapi watapata huduma za maabara. Hapa kuna maabara ya kutosha.
And in our school, we have put a state-of-art facility because having been in the sector, I know what is missing and what is necessary to provide the quality education. With this 21st century learner, they are ICT oriented and they have many skills in ICT.
Anasema kwamba kuna tofauti kubwa sana ya elimu ya sekondari msingi baina ya shule za umma na binafsi katika kaunti ya Kwale.
And our main reason for coming up with this school is because we saw the gap. When we had a change in the curriculum to the CBC, the government was not very prepared in terms of infrastructure, and we had some confusion of where the learners will be.
Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ndogo ya Msambweni anasema kuwa wanahakiki safari ya CBC ili kupata picha kamili ya siku za usoni.
Important for the academic excellence to take place from the beginning, even as we transit to junior to CBC full time. So here we have a total of 56 public primary school heads, where we also have got 52 junior secondary schools. We are all meeting here so that we can have a clear roadmap for the term.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.